Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mtazamaji wa Geita TV, hivi sasa nipo katika viwanja vya CCM Katoro, wilaya na mkoa wa Geita. Nipo na mapacha ambao wamezaliwa sehemu moja, yani yai moja. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Utaziona mbwembwe zao katika miondoko. Karibu katika kipindi cha Kimbunga Kali ni Kali. Leo nipo na Magambo Machimu. Anatokea wapi? Atajitambulisha yeye mwenyewe. Karibu, jina lako naitwa nani?
Naitwa Magambo Machimlenga.
We ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Ushirombo.
Tuambie, mwanzoni mwa mbwembwe zako katika fani hii ulianza vipi?
Tuseme mimi nilivyoanza, nilianza kimasiala, sababu huwa nikishashiba chapati 8 tu kazi naanza na kuanza.
Pengine labda ni kipaji chako au nyumbani walikuweko.
Amna, yani ni mimi tu ambavyo nilikuwa na kipaji. Tuseme tokea shule nilikuwa na kipaji cha kuburudisha sana watu. Si unajua toka wanaita ile nini primary mpaka sekondari.
Ulipata wapi wazo la kuandika wimbo ule wa mheshimiwa?
Awazo nililolipata mimi lilikuja tu kiautomatic, sababu ni mimi huwa mambo yote yanatokea baada ya kushiba. Yani ina maana naposhiba kichwa kinakuwa very, wanasema wazungu, active. Mimi nilianza kujirekodi kwa simu na nini na nini, baadaye watu wakawa wamezipenda, ndio hivyo umaarufu ukaanzia hapo. Ndio mpaka leo ukipita kila kona ukiuliza Magambo Machimlenga wanaelewa nembo hii.
Mara nyingi watu maarufu sana husumbuka sumbuka katika namna ya kuishi, hasa hawa wadada zetu huwa wanapenda sana watu mashuhuri. Kwako imekaaje? Pengine hawakufuatifati sana?
Kufuatwa unafuatwa sasa, ila kulingana na the way wewe ambavyo unajisimamia taaluma yako. Serikali yako ndio kichwa chako, alafu na kichwa ndio serikali. Kwa hiyo ina maana inatakiwa unajilinda mwenyewe.
Pengine nimpenda kujua una mke?
Mke sina.
Unafikiria nini sasa? Pengine labda bado upo upo au?
Mke bwana, unajua wanawake wanasumbua. Kumpata ambaye yuko serious na kuolewa inakuwa ni ngumu sana. Mimi huenda bado, sababu wanawake unaweza ukampata ukahisi huyu sasa tunaoana, kumbe ukawa umechanganya mafaili, yani sawa umeleta stori za Yesu Gambosh.
Na pengine watoto mtaani huko hujawajaza jaza huko?
Amna, sina hata mmoja, labda nao wawili wa kusingiziwa. Unakuta hata hatuendani, ila unaambiwa huyu ni mwanao.
Dakika moja tupa kapela yako sasa, hiyo ya mbwembwe zako katika kutafasiri mambo mbalimbali.
Kwa mfano kwenye mambo ya kutafsiri tunaweza tukasema kwamba mtu akisema I come from Hong Kong, kwa Kisukuma anasema alihongi kolwana buhongomu. Tukiweka katika Kiswahili kwa mfano akisema my second point, sekondari huwa hawafiki kinapoti, including movie, akitoroka kurudi hadi aote mvi, au sio bwana?
Tuambie na ile moja ambayo mheshimiwa umempa kidogo, afu pia umepatapata pongezi kidogo.
Ile ya, kuna ngoma moja nimeitoa, nilianza ile ya Salome nikasema kwamba redio haidanganyi mama, ikitangaza haijalopoka, mtumbua majibu wakikuona, suruali zinadondoka, watafanya nini mafisadi walijifanya kondo. Tukaachana na hiyo, kuna ngoma moja nimeitoa mpaka mheshimiwa kaikubali, inaitwa Bonge la Mshamba. Inasema kwamba usiwe mshamba kama Mjaluo, anajijua ni mweusi anashona mpasuo. Yaani mi siwezi ujinga huo, yani na kipala alafu nanunua chanuo. Wanasema kabila la Wasumbwa ushamba umetanda, akinunua pikipiki nalazwa kwenye kitanda. Kuna waha kama kina Devi analazimisha kula tikiti na chumvi. Sio kila lasi ni Bob Marley, wengine akili nyasi bongo bobo nyale. Au sio bwana? Hiyo ni
Nini matarajio yako sasa katika kipaji hiki?
matarajio bwana, ni kuja kuwa mtu mdedri. Sema ndio hivyo, hatuna tu support wale wadhamini, lakini wakijitokeza. Mimi na vitu vingi sijawahi kuvionyesha, sababu mimi ni mtaalamu wa sarakasi, kusheki, kuigiza, sijui, yani kila aina ya fani, iwe kuchora, kufanya nini, yani kila sanaa mimi naijua kupita maelezo.
Kwa mfano Magambo, unaweza mtu ukampa kapela kupitia chombo chake ukakisifu kwa sasa? Kwa mfano nikikwambia tupe mistari inahusu Geita TV, karibu.
Aha, Geita TV.
Kwa mbwembwe zako.
Mimi ndo Magambo, unanicheki kwenye TV. Kabla sijaongea kuisifia, nataja hizi CV. Hii ni TV kidogo tunaita tumilio kidogo. Hapo nawapa kamlio kambwa na pia nitawapa kapunda, au sio bwana? Mbwa iliyokasirika.
Hiyo tunaita ni mbwa iliyokasirika. Sasa tunaingia mlio wa punda, au sio bwana? Nadhani wametosha, wameenjoy.
Hivi nafikiri umeenjoy. Nipo na Magambo Machimu, ameonyesha mbwembwe zake, miondoko hiyo. Amelia milio ya wanyama mbalimbali, umemsikia mbwa, punda, lakini pia ametoa mitazamo yake na kuambia watu wengine wenye vipaji zaidi wapaze sauti zao katika jamii ili wasonge mbele na hatimaye wafike wanakotaka. Nipo katika viwanja hivi vya CCM, nimesalia hapa. Tumezungumza na Magambo Machimu, lakini pia hakuwa peke yake. Kuna wasanii wengine wanaimba miondoko mbalimbali ya mbwembwe katika miondoko hii ya asili, na atajitambulisha kwa jina lake, anaitwa nani? Karibu kaka, jina lako nani?
Asante sana. Kwa jina naitwa Kachoji.
Kwa nini Kachoji?
Kachoji maanake ni mtafutaji.
Mtafutaji. Hii ni kwa tafasiri gani? Kiswahili, Kiingereza, Kichina au lugha gani?
Ni kwa Kisukuma.
Kisukuma. Kwa hiyo kumbe hapa leo tumejaza na Sukuma Land, Sukuma Land.
Kabisa Kachoji.
Kachoji. Kachoji.
Kabisa.
Waambie mashabiki zako wanaokutazama kupitia YouTube channel yetu Geita TV kuwa wewe hivi leo uko wapi sasa?
Kwa leo nipo hapa Katoro, uwanja wa CCM Katoro, natoa show. Mnaona? Kwa mashabiki zangu labda nipende kuambia kwamba kwa sasa hivi niko kivingine kabisa, tofauti na walivyokuwa wanafikiria kwamba Kachoji koje. Na wategemee kazi zingine ambazo zitakuja hivi karibuni, kazi nzuri zaidi ya zile zilizotoka.
Na pengine kuhusiana na mbwembwe hizi zako katika mziki huu wa asili, na pengine umeanza lini?
Mimi nimeanza mwaka 2017.
Mwaka 2017 hadi leo si haba. Tuambie mafanikio yako ambayo umeyafikia kuteka mashabiki na mengineyo. Karibu.
Kwa kweli naweza nikasema mafanikio ninayo, mafanikio nilionayo ni pamoja na kubarika kwa watu. Ni moja ya mafanikio. Ndio.
Watu wengine wanasema kwamba miondoko ya asili mmeichanganya changanya sana na kuingiza miondoko hii ya R&B na Bongo Flava. Hii ni kweli?
Ni kweli, lakini sasa ukiangalia asili huwa haipotei. Mimi zamani nilikuwa naimba Bongo Flava, lakini baada ya kuona mambo magumu kule nikawa nimerudi kwenye asili yangu kwa sababu asili haipotei.
Ninaomba uwape akapela kidogo kwa kusifia jina lako Akachoji. Karibu.
Asante sana. Unene nalitanwa Kachoji, lelo nalikatolo nalichola. Unene nalitanwa Kachoji, ilelo nalikatolo nalichola. Ibaba bamayo, lelo nalikatolo nalichola. Baba mamayo, ilelo nalikatolo nalichola.
Watu wengine wanasema miondoko hii ya wasukuma sukuma pengine wanatumia mila na desturi kama masamva na kadhalika. Kwako imekuwaje hiyo?
Hiyo siwezi kuipinga. Ni kweli kabisa. Mnaona? Mfano unapoanza nyimbo za asili, masamva yakiendana na kipaji chako, ni lazima kazi iende mbele.
Kwa hiyo hapo tayari mnadumisha mila kwa kuibua mababu zetu kwa kuabudu mizimu hiyo. Lakini tunakwenda kwenye dini huko wanakataza kataza. Wewe unaamini dini gani?
Mimi naamini dini ya mtu iko ni imani yake. Imani ya mtu ndio dini ya mtu.
Na pengine wanasema Kachoji huyu pengine huu wimbo angekuwa nao nyumbani. Sasa tunataka wimbe wimbo huku kitaja Geita TV. Karibu.
Asante sana. Geita TV naletogwa sanu nene. Geita TV naletogwa sanu nene. Ile jali balengi ba Kisukuma, ile jali balengi bose, ile jali balengi ba Kisukuma, ile jali balengi bose.
Kutana na mdhamini ambaye ameleta wasanii hapa katika viwanja hivi. Atajitambulisha kwa jina lake, atatueleza azima yake kuu. Karibu. Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rafael Ngereja Roma,
Wewe ni mkazi wa wapi?
ni mkazi wa hapa hapa Katoro.
Hebu tuambie kufika hapa kuwatembelea wana Katoro hapa na viwanja hivi watu wamelindima kweli kweli. Tuambie.
Mimi binafsi ni mwanamichezo. Nimekuwa katika fani mbalimbali ikiwemo fani ya mpira wa miguu kama kocha, lakini bado nilikuwa mwamuzi. Binafsi mimi ni mwalimu by professional, lakini azma yangu baada ya kuona sasa nimetosha katika fani ya mpira wa miguu, najaribu kutafuta vijana wadogo wadogo underground katika fani hii za mziki wa asili, lakini pamoja na hawa wasanii ambao wanajaribu kukuza vipaji vyao. Maki hapa leo ni katika hali tu ya kuwatangaza vijana hawa ambao ni Kachoji, kijana ambaye amekuja hapa. Nimeweza kumtafutia vijana wa kucheza ambao ni vijana ambao mimi nimekuwa nikiwafuatilia, ni wazuri sana, lakini wanahitaji support kutoka kwa watu mbalimbali ili kuweza kuwafikisha katika hatua ambayo ni nzuri. Hapa ninao wasanii wawili, ninaye Magambo Machimu ambaye nimemtoa pale Ushirombo, Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawasupport hawa vijana, kwa sababu yeye kidogo amekuwa akionekana katika television na kama umeweza kumshuhudia akiwa na mzee rais wetu John Pombe Magufuli katika hafla zake fulani, kama umesikia mziki wake hapa. Hilo ndio lengo langu, ni kuhakikisha kwamba nawanyanyua hawa vijana kupitia na mimi uwezo wangu kama nilivyoweza kufanya kwa wachezaji wa mpira vijana wadogo, lakini sasa nimeamua kuhamia katika fani hii.
Katika msukumo huo wa kuwainua wasanii wadogo wadogo wachanga, ni nini msukumo wako hasa kufikisha ujumbe katika jamii?
Mimi ujumbe wangu ni kwamba msukumo wangu kama vijana wana vipaji, lakini nani wa kuweza kutambua hii hali kwamba huyu mtoto inaweza, si wote tutaweza kwenda shuleni na kufika katika level ambayo watu wanafikiria kwamba ukisoma sana utakuwa na maisha mazuri. Lakini naamini hawa vijana wetu wana vipaji. Kama unaweza kumsikia Magambo Machimu, amekuwa akitafsiri lugha za Kichina, anaongea Kihindi, watu wamepasuka mbavu hapa, wameenjoy, watu wakawa wanamsikia tu, lakini leo ameweza kuenjoy akisindikizwa kijana mwenye sauti nzuri. Mimi nilimpenda kwa kweli kijana Kachoji, anaimba nyimbo ambazo zinaelimisha jamii. Lakini bado kuna vijana watatu mapacha original. Naposema watatu mapacha kwa maana ya kwamba wanatoka wawili, alafu naye anawafuatia anaitwa Shija, naye yuko hapo, wanacheza seti nzuri kabisa, watu wanaenjoy.
Na katika kuinua vipaji, pengine labda umefanya categorize gani? Kwa sababu tunaona katika miondoko ya Bongo Flava kuna miziki mbalimbali, lakini leo hapa naona kuna vipaji mbalimbali vya kutafasiri lugha na kadhalika kama ulivyosema. Pengine hivyo vipaji vingine ambavyo vimejificha huko kijijini sasa, kuna uchoraji, uimbaji wa mashairi, kutunga riwaya mbalimbali, pengine nao unawafikiria nini?
Mimi binafsi nimeamua kuanza na hawa ambao japokuwa mimi mwenyewe binafsi ni mchoraji, lakini nilipata madhara kidogo katika fani hiyo ambayo umeigusia. Mimi kama nilivyo, kama ni mwalimu, fani yangu mimi ni msanii katika kupaint, kuchora, maandishi, lakini hizo zilileta matatizo kidogo katika afya yangu, nikaamua kuachana nazo, nikaingia katika fani ya mpira kama nilivyosema. Lakini kikubwa ni kwamba ninapokuwa shuleni nawasaidia watoto ambao wako tayari wazazi wao kuungana na mimi kuweza kuwasupport.
Bwana Katoro, kwa pamoja kumekucha katika viwanja hivi, sogeeni mtuone kwa mbwembwe. Tupo na mapacha watatu hapa. Jina langu naitwa Casimir Mbasa, hadi wakati mwingine katika kipindi cha Kimbunga Kali ni Kali. Asanteni, kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.